Wednesday evening,
Jumatano jioni,
in the evening around 8
majira ya saa 2 hivi usiku
or 9-ish,
ama majira ya saa 3 fulani,
I got a moment alone.
nikapata wakati wa kuwa peke yangu.
Unanisikia?
You hear me?
Are you hearing me?
Oh yes.
I got a moment alone.
Nikapata wakati wa kuwa peke yangu,
And I was back home by then.
nikawa nimerudi nyumbani wakati huo, na nikapata dakika kadhaa,
And I got a minute. And I was standing.
na nilikuwa nimesimama
And I was looking outside
na nilikuwa natazama nje
by the balcony.
nikiwa kwenye balcony yangu.
And as I was there just reflecting to what God has been doing,
Nilipokuwa pale na tafakari kile ambacho Mungu amekuwa akifanya,
a wind blew.
upepo ukavuma,
And when the wind blew,
na upepo ulipovuma
time stopped.
muda ukasimama.
It's like things were moving.
Ni kama vitu vilikuwa vinaendelea kutembea, magari, sauti ya hiki na kile, kwa kama sekunde hivi
Cars, sound of this and that. For like a second or less than a second,
au sekunde pungufu,
time was stopped.
muda ukasimamishwa,
And everything in my spirit or in my vision stopped.
na kila kitu katika roho yangu ama maono yangu kikasimama.
A vision entered within microseconds.
Maono yakaingia kwa sekunde chache sana ndogo,
And I was pulled in the vision.
nikavutwa katika hayo maono,
And my spirit left and it entered in the wind.
na roho yangu ikatoka ikaingia kwenye ule upepo, na nikapulizwa pamoja na ule upepo,
And I was blown. And I found myself by the shores of the ocean.
nikajikuta mwenyewe nipo katika ufukwe wa bahari,
And I was standing there.
na nilikuwa nimesimama pale.
The angel Lemuel was on my left.
Malaika Lemuel alikuwa kushoto kwangu.
And as I was still trying to understand what just happened,
Nilipokuwa najaribu kuelewa nini kimetokea,
and I noticed the angel was there with me.
nikagundua malaika alikuwa pamoja na mimi pale.
Then I cooled down.
Alafu nikawa mtulivu,
Because it was out of my control.
kwa sababu ilikuwa ni nje ya control yangu.
I was not planning to see a vision or to enter in the spirit.
Sikuwa nimepanga kuona maono au kuingia rohoni.
I was pulled into the wind.
Nilivutwa katika ule upepo,
And as my body was on that balcony,
na mwili wangu ulipokuwa pale kwenye ile balcony, roho yangu ikasafiri,
my spirit traveled. And I went by the shores of the ocean.
na nikaenda mpaka katika ufukwe wa bahari.
And then I saw
Alafu nikaona
something coming from the waters.
kitu kikiwa kinatoka kwenye maji.
It was a big creature.
Ilikuwa ni kiumbe likubwa,
But this creature had a body that was full of scales.
lakini hiki kiumbe kilikuwa kina mwili ambao umejawa na mabakabaka makubwa sana mengi, magamba.
Magamba. But the scales were not of like a fish.
Lakini hayo magamba yalikuwa si kama ya samaki,
The scales were like those of a crab.
yalikuwa ni kama yale ya kaa,
Ya kaa, or a lobster. For those that know that. But it was more of the hard rock scale.
Ilikuwa ni ile gamba ambalo ni gumu kama jiwe,
And it had many legs.
na lilikuwa na miguu mingi sana,
Almost 6 to 8 legs.
karibia miguu 6 mpaka 8.
It was big. And it came out of the waters.
Ilikuwa ni kubwa sana, na likatoka kwenye maji, na lilikuwa natembea kwa haraka.
And it was moving fast. I'm watching.
Naangalia,
I looked at the angel Lemuel and I said, what is this?
nikamwangalia malaika Lemuel, nikamuuliza ni kitu gani hiki?
And then he said, keep on looking.
Akasema endelea kuangalia.
And as I was still watching and looking,
Na nilivyokuwa naendelea kuangalia na kutazama, nilivyokuwa pale natazama kwenye maono yangu nikiwa macho, it was 8 during the night, nilikuwa macho vizuri tu.
as I was there, watching, looking in my vision, wide awake, saa 2 usiku, very awake, ndo kwanza nimeingia nyumbani,
That's just when I got home.
and I was welcomed by a vision.
Na nikakaribishwa na maono.
And the angel said, look.
Malaika akasema tazama.
And I saw this creature. I cannot explain.
Nikaona ili kiumbe siwezi kuelezea, lina miguu mirefu,
It has long legs. It moves Like this.
Na lilikuwa linatembea namna hii.
The legs like a crab,
Miguu ni kama kaa,
but a big one.
lakini kubwa sana.
When I'm talking about a big crab, I'm not talking about this big.
Nikiwa naongelea kaa mkubwa, siongelei kama hii taa hapa.
I'm talking a big crab like a bus.
Ninaongelea kaa mkubwa kama mabasi ya mikoani, kubwa namna ile.
Mabasi ya mikoani, that big. Or a lorry like that, that size. It was big. It was bigger than me.
Ilikuwa ni kubwa kuliko mimi.
When it talks about my physical appearance as a human being, it was bigger than me.
Ukiongelea muonekano wangu kama mwanadamu, ilikuwa ni kubwa.
And I'm looking at this crab,
Na nilikuwa naangalia ili likaa ama hiki kiumbe,
or this creature. And the angel of the Lord said, look.
na malaika wa Mungu akasema tazama.
And when the creature moved faster,
Lilivyotembea kwa haraka lile kiumbe,
it was looking down. When it moves, you hear tick, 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 tick. And it was moving.
na lilikuwa natembea,
And then when it reached a place close to us, a few steps away,
lilipofika mahali karibu hatua kadhaa mbali na sisi,
it lifted, I don't know if it's the head or the eyes, I don't know.
sijui ni kichwa, sijui ni macho, kuna kitu kikainuka,
But something lifted up. Then it has these eyes that are just flipping all the time.
afu lina macho ambayo yanazunguka tu namna hii wakati wote.
I don't know how to put it. Macho atuli, they're on the move like this.
The eyes do not settle, yanatembea namna hii,
And it moves all direction. The eyes, they can move this side, they can move this side, they can move like that.
na macho yalikuwa yanatembea upande zote,
And then when it did that for like a few seconds, it jumped.
na alivyofanya hivyo kwa dakika kadhaa likaruka,
And then when it jumped, it landed by the ground.
na ilivyoruka ikatua katika ardhi,
It entered the ground.
ikaingia ardhini.
So I'm there, still thinking, what is it?
Kwa niko pale
In my entire life as a man of God, as a prophet,
maishani mwangu mote kama nabii, kama mtu wa Mungu,
I have never encountered a crab demon or spirit.
sijawahi kukutana na pepo ambayo lipo kama kaa ama roho yote.
I've seen mermaids.
Nimeona nguva,
I've seen many kind of demons.
nimeona aina nyingi za mapepo.
This was from my first time.
Hii ilikuwa ni kwa mara yangu ya kwanza.
And I asked the angel, what is this?
Nikamuuliza malaika wa Bwana, ni nini hiki?
And that wind that was blowing by the balcony, it blew again in my vision.
Na ule upepo ulikuwa unavuma kwenye balcony, ukavuma tena kwenye maono yangu.
And when the wind was blowing, in the vision of the Lord I saw.
Na upepo ulipokuwa unavuma kwenye hayo maono ya Bwana, nikaona
By the blowing of the wind I heard.
kwa ule upepo unapovuma,
I heard Nubius.
nikasikia Nubius
Very loud and clear.
kwa sauti na waziwazi kabisa.
I looked at Lamuel and I said, brother, you need to explain a few things.
Nikamwambia Lamueli, inabidi uelezee vitu kadhaa hapa.
And then he said, come.
Akasema njoo.
We left. Then I came back in my body.
Tukatoka pale, nikarudi kwenye mwili wangu.
And he said, what you saw? Now it's me and the angel.
Sasa ni mimi na malaika sasa.
And he said, what you saw?
Akasema ulichokiona kimeingia kwenye ardhi yako, kwenye nchi yako.
It has entered your land. Oh, you better be attentive now.
Ni bora ukawa msikivu sasa.
It has entered your country.
Imeingia kwenye taifa lako.
It is in Tanzania right now.
Lipo Tanzania wakati huu.
Somewhere. As I'm speaking, hii Jumapili, it is in somewhere in this land.
Mahali fulani. Ninavyoongea in this Sunday. Liko mahali fulani kwenye hii nchi.
And I said, how come I don't know of this?
Nikamwambia inakuwaje sijui hili?
And the angel of the Lord says, it's because the season of this one was never announced.
Akasema ni kwa sababu majira yake huyu hayakutangazwa, ama niseme au majira yake yalikuwa bado.
Oh, let me say, its season was not ready. But now it is his season.
Lakini sasa ni majira yake.
And I said, what do you mean it's the season? It's its season? And he said, you see, this thing that you have seen, it lives inside of the waters.
Nikamwambia, akasema hiki kitu ulichokiona kinaishi ndani ya maji.
And when you enter the waters, it lives in the soil of the waters.
Na ukiingia kwenye maji, inaishi katika ule udongo wa baharini.
Just like a crab.
Kama kaa.
Wangapi wanajua kaa? Kaa anaingiaga kwenye mchanga. Si ndio?
Yes.
Exactly. And he said, this spirit, it's a spirit, it's not an animal.
Akasema hii roho sio mnyama, ni roho, ni pepo, roho ya kipepo.
It's a demon, a demonic spirit. And he says, this spirit,
Akasema hii roho
it's inside of your land now.
iko ndani ya nchi yako sasa.
And now is the season to hunt.
Na haya ndio majira ya kuwinda.
It hunts every after 7 years.
Linawinda kila baada ya miaka 7.
Oh, you better hear me now.
Ni bora ukanisikia sasa.
And apparently katika miaka hii saba,
And in these 7 years,
mwaka huu wa saba wake, it has begun with Tanzania.
this seventh year, imeanza na Tanzania.
Oh, you think because Tanzania ni nchi imejificha huko East Africa haijulikani spiritually, yes? You know, somebody might ask, kwa nini haijaenda Marekani? What if imeendaga miaka ya nyuma? Hallelujah.
Hallelujah.
So it says, it has come out to hunt.
Kwa akasema imetoka kwa ajili ya kuwinda.
So now I started hearing the angel now.
Kwa nikaanza kumsikia malaika sasa.
And he said, Prophet, go and warn your people.
Akasema nabii, nenda kawaonye watu wako.
And I said, how, what is this Nubius thing? Explain. So now I was picking up information. I was being taught by the angel on how the spirit functions. And he says, this is the spirit that steals the destinies of people when they're still young.
Akasema hii ni roho ambayo inaiba hatima za watu wakiwa bado wadogo.
This spirit is after children of the land.
Hii roho inawinda watoto wa taifa lenu.
Many children will have dreams of this crab.
Watoto wengi watapata ndoto ya hili likaa.
Many children will be stolen from their dream world.
Watoto wengi wataibiwa katika ulimwengu wao wa ndoto.
It takes babies to the ocean.
Inawapeleka watoto baharini.
Nafsi zao zinachukuliwa.
Their souls have been taken.
It feeds on the virtues and the energies of children.
Inakula katika zile nishati za watoto.
It is a demon.
Ni pepo, sio malaika aliasi, ni pepo
It is not a fallen angel. It is a demon that is after innocent souls.
ambao linatafuta nafsi zisizo na hatia.
It doesn't care about a prayer warrior somewhere.
Haijali kuhusu mwana maombi fulani mahali fulani, hajali kuhusu nabii fulani mahali fulani.
It doesn't care about a prophet somewhere. It was even afraid to when it knew that I was there looking at it.
Liliogopa hata lilipojua kwamba niko hapo nalitazama, likapotea katika ardhi.
It disappeared in the ground. It is after children.
Linatafuta na kuwinda watoto miaka 7, 9, 12, miaka 5, 2, mwaka mmoja, ndicho kinachotafuta.
9 years, 7 years, 12 years, 5 years, 2 years, 1 year. That is what it's after. Children will be visited by Nubius.
Watoto watakuwa wanatembelewa na huyu Nibius,
And the Nibius, when he visits your child,
na huyu Nibius akimtembelea mtoto wako,
it leaves a spirit of fear in the child.
inaacha roho ya hofu ndani ya mtoto.
Turn to your neighbor, say, neighbor,
Geukia jirani yako, mwambie jirani, unamsikia nabii?
are you hearing the prophet? A prophet is a watchman,
Nabii ni mwangalizi, mlinzi,
a guardian, a whistleblower. Piga filimbi.
ni mpiga filimbi
One that blows the trumpet
ambaye anapuliza tarumbeta na kuonya juu ya tabu inayokuja.
and warns you of trouble. Hallelujah.
Hallelujah.
So I said, I'm not going to pray. I did not even pray.
Hata sikuomba.
Oh yes, I never.
Kiukweli sikuomba kabisa.
Because nikiomba mimi, what about your children?
Because if I pray, vipi kuhusu watoto wako?
You're going to pray for your children.
Wewe utaombea watoto wako mwenyewe.
You're going to pray for the children of this land together with me.
Unaenda kuomba kwa ajili ya watoto wa nchi hii kwa ajili pamoja nami.
When it comes to children, I need everyone to pray.
Inapokuja kwenye watoto, namhitaji kila mtu aombe.
So now, their children ndani ya wiki siku saba, and the spirit only lives for 7 days on earth.
Kwa hiyo sasa, na hii roho inaishi duniani kwa siku 7 tu, inapotea miaka 7, inarudi kwa ajili ya siku 7.
Disappears for 7 years. Comes back for 7 days. 7 days of collecting enough that sustains it for 7 years.
Siku 7 ya kukusanya vya kutosha kiasi kwamba inaweza ikaishi kwa ilichokusanya miaka 7 ikiwa limetulia.
Comfortably. Mpaka zile nyota au zile ile the virtue, the angel used the word energies.
Malaika alitumia neno energies, nishati.
It feeds on the energy of children.
Inakula energy za watoto.
So I believe it is the light that children carry.
Naamini ni ile nuru ambayo watoto wanaibeba.
So anaenda kukaa nayo kama mayai yake, anaishi nayo, it sustains it for 7 years. When it gets finished, anatoka tena.
Ikiisha it comes out.
There is a spirit somewhere in this universe
Kuna roho mahali fulani kwenye ulimwengu,
that is no one, maybe you know, but for me it was my first time, that there is a spirit ambao does not need to be with us every day.
labda unajua, lakini kwa mimi ilikuwa ni mara yangu ya kwanza.
It doesn't possess people.
Yaani kuna roho ambayo haivai watu,
Sio jini ambao anakaa ndani ya mwili wa mtu. No, no, no. It comes for 7 days, haimwingii mtu. It just enters in the dreams of children.
inaingia tu kwenye ndoto za watoto,
Takes and steals everything.
inachukua na kuiba kila kitu,
Leaves the spirit of fear.
inaacha roho ya hofu, inaondoka.
Goes away. So now even the child is growing up, Hajui kwa nini giza limemzingira maishani mwake, only because a spirit by the name of Nibius, when the child was 6 years, stole the star.
Kwa Kwa mtoto anakuwa, they don't understand why darkness surrounds them. Kwa sababu tu roho kwa jina la Nibius. Mtoto alipokuwa na miaka 6,
Who will investigate? Who will go and look for Nibius?
nani ataenda kumtafuta Nibius?
Minister.
So
Utafanya maombi yote chini ya jua.
you will make all kinds of prayer under the sun.
All kinds of prayers.
Of prayer.
Yamefichwa.
Sana.
And the Lord says, call for prayers.
Na Bwana akasema, itisha maombi,
Nikasema Jumapili, sitoitisha, I'll surprise these ones.
nitashtusha hawa.
Oh, we are going to pray for you. And this came when I said next hiyo wiki inayokuja, this coming week, I'm going to be laying hands on your children.
Na hii ilikuja
And this is when the angel visited and said, now, since you unajiandaa kudeal na watoto, let me give you something about children.
hapa, ndipo malaika, ngoja nikupe kitu kuhusu watoto.
Let me give you something.
Kuhusu watoto.
I heard you on Sunday, you were talking about children, eh?
Nikusikia Jumapili unaongelea watoto.
You want to lay hands and pray for children.
Unataka kuombea watoto.
Come and show you something.
Njoo nikuonyeshe kitu.
Do you know of this?
Je, unajua hii?
And I told them, you all, with all my spirituality, sir,
Nikamwambia Lamuel, na vile ambavyo nimekuwa mtu wa rohoni,
there is no way I will know of this.
hamna namna ningeweza kujua hili.
I said, now,
Akaambia sasa
that is why I'm here.
ndio maana niko hapa.
Now, prophet, go and do your prophet.
Nabii, kafanye sasa unabii wako.
Do your prophetic things now.
Kafanye mambo yako ya kinabii sasa.
Me, I'm done.
Mimi nishamaliza.
Angels are looking for people that have power
Malaika wanatafuta watu ambao wana nguvu, wafunue vitu.
to reveal things. Hallelujah.
Haleluya.
So tonight we are not going to be selfish.
Kwa siku ya leo hatutakuwa binafsi.
I know.
Najua
Uko unajiwazia mwenyewe mwenyewe, Nibius, Nibius.
you are thinking of yourself,
But as the devil is stealing from our children,
lakini vile ambavyo shetani anaiba kutoka kwa watoto wetu,
we need to start preparing our next generation.
tunahitaji kuanza kuandaa kizazi chetu kinachofuata.
Sisi hapa tumewekwa ili kuhakikisha kizazi kijacho to be more powerful than us.
We are here to make sure that the coming generation ina nguvu kuliko sisi.
Ngoja nikueleza kitu ambacho umfahamu Mungu. Mungu ana deal na vitu vingi.
God is dealing with a lot of things.
That is why nawaambia kila siku, it's no longer about you.
Ndio maana sio wewe tena.
Yani God now, akiangalia Tanzania, is seeing there is a problem.
Mungu when he looks at the
Akiangalia in the Philippines, there is another problem. In Tanzania anaona there is Nibius. Akiangalia labda in another country anaona there is this and that. There is an different spirits moving everywhere.
roho tofauti zinatembea kila mahali.
Kuna visehemu ambao hadi ni vijijini. God now, okay, in Tanzania general there is Nibius. But when you go katika Kahama, there is a specific problem. I need somebody in Kahama to deal with this one.
Nahitaji mtu Kahama ashughulike na
I will deal with angels of God will cover the nation. But I need something that will cover the Iringa.
angels of God itafunika taifa.
I need something to cover. That is how it's a government.
Ni serikali.
Ni nini?
Serikali
Ambayo it needs ambassadors that are working day and night.
inahitaji mabalozi ambao wanafanya kazi usiku na mchana.
Mabalozi wetu, mgeuke balozi wa Mungu pembeni yako. Muangalie vizuri. Ndio huyo hapo. Ambassador of God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So what is Nibius?
Cornelius ni nini?
It is not an atmosphere. Today, one of my sons, I told him Nibius. He said, I receive. I'm sure right now he's praying all kind of prayers. I want you to lift up your hands.
Nataka uinue mikono yako.